Mmoja kati ya wasanii ambao wamejitokeza katika msiba wa Mzee Matata ambapo leo hii atapumzishwa katika makaburi hapa Buguruni ni Dude. Pengine tukumbushe tu kidogo jinsi mlivyoweza kufahamiana na Mzee Matata.
Ukiachana na mambo yetu ya kazi za sanaa, Matata pia nilikuwa naishi naye jirani. Unajua mimi mkazi wa maeneo haya Malapa Na hata hapa anapozikwa Matata leo hii amezikwa babangu mzazi na mamangu mzazi. Na familia ya watu wengi wanafika zaidi ya 50 kutoka kwenye ukoo wangu. Ndio makaburi yetu. Ina maana hata mimi nikifa nazikwa humu kwa sababu babangu mzazi humo humu na mamangu mzazi humo humu. Yeah. Kwa hiyo tunafahamiana na Matata kimakazi kwa sababu naye nilikuwa ni mkazi wa hapa Malapa. Familia yake iko hapa hapa Malapa, kwa hiyo tunafahamiana hivyo kama majirani ukiachana na mambo ya kazi. Yeah.
Na mara ya mwisho pengine kuzungumza naye ama kuonana naye ilikuwa lini?
Mi kiukweli nimeonana naye muda, nadhani ulikuwa msiba Jengua katika kumbukumbu zangu. Kipindi ambapo amefariki Jengua ndo nilionana naye, lakini sikumbuki hapa katikati kama tulionana. Najua tunakutana kutana sana kwenye issue za sanaa, lakini mimi hapa katikati nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo sijaonana naye hapa. Yapata miezi miwili na kidogo hivi nilikuwa sijaonana naye. Yeah.
Jambo gani ambalo tunaweza tukalikumbuka kutoka kwake hasa kwa upande wa sekta nzima ya sanaa nchini?
Yeah, Matata kwanza alikuwa mcheshi, mtu wa watu. Wengi wanafahamu. Alikuwa ni mtu mzima lakini ambaye anapenda sana kuwa na vijana. Utakuta sehemu kubwa ambapo maisha yake alikuwa anadili na vijana, hata katika michezo yake. Rafiki zake walikuwa ni vijana na hivyo. Kwa hiyo tutamkumbuka kwamba achana na umri wake, alikuwa anapenda sana kushirikiana na vijana. Pia alikuwa ni mcheshi kama hivyo unavyojua makomedian. Alikuwa ni mchekeshaji, mtu ambaye anatoa kidogo mafundisho na vitu kama hivyo. Alikuwa anatupa tupa mambo mengi, katujenga wengine. Unajua yale mambo na sisi tunaelekea kwa watu wazima, kwa hiyo unapata vitu kutoka. Kwa hiyo Mzee Matata alikuwa mtu kweli kweli. Tumepoteza mtu. Yeah.
Ni vipi pia unazungumzia ushiriki wa wasanii ama na jamii kwa ujumla katika shughuli mbalimbali ikiwemo za misiba? Inaonekana kuna kusuasua kwa upande mmoja, watu wanajaa, upande mwingine watu kunakuwa kama vile tuko katika mtumbwi.
Nimeona kama kuna desturi hiyo. Sitaki kulizungumzia sana hilo, lakini naona upande wa wasanii wanakuwa wanaangalia labda aina ya msanii, labda uwezo wake, yani kimaisha na vitu kama hivyo. Naliona hilo doa, naliona kuna baadhi ya wasanii wakifariki watu wanajaa, wanakuja wasanii wakubwa. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengi wamefariki, nimeona hata kwa Jengua na sehemu zingine, watu wanakuwa sio wengi, yani kama vile watu wanachagua misiba. Hii ni kitu mbaya sana. Sisi wote tuko kwenye fani moja, tunashirikiana. Mimi nipata matatizo nikaona watu wengi wamekuja kuanzia hospitali mpaka nyumbani. Kwa hiyo pia tujue kabisa kwamba ukiwa mtu wa watu hautoanguka, hautopotea, hautodhalilika, kwa maana kwamba wewe ni mtu wa watu. Kwa hiyo tujitoe, tusichague hii misiba. Hamna msiba wenye thamani, misiba yote iko sawa. Sasa tukianza kuweka thamani ya msiba kwamba huyu aliyokufa ndo ana thamani, ya ise tunakuwa tunakosea sana. Na naliona hili sio hapa. Mimi nimekuwa nikihudhuria misiba mingine hata nikiwa safari. Nikisikia msanii amekufa na wanazika kesho, labda niko Tanga au niko Moshi, mimi nitakimbia mara moja kuja. Kama leo nilikuwa niko kazini na kazi yangu nafanya, lakini nimeona ndio siku nazikwa ndugu yangu, msanii mwenzangu, swaiba wangu, wewe. Nimesitisha kazi zote leo, nimekuja kuanza kumzika. Kwa hiyo tuwe tuna ubinadamu huyo, tushirikiane kihivyo. Isije kwa tunasimamisha kazi kwa mtu fulani, kafa mtu fulani, yani unajua kabisa media zitakuwa nyingi, kina Millard Ayo watakuwepo, kina nani. Kwa hiyo uende pale kwa ajili ya kuuza sura.
Ukipata nafasi ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, pengine kuna jambo gani ambalo unaweza kumwambia?
Ajira kubwa sana iko upande wa sanaa. Bongo Flava, Bongo Movie wamejiajiri. Mamia ya watu ambao wako huku ni watu ambao wamekosa ajira hizi za kawaida. Kwa hiyo wamejiajiri kutokana na talenti zao. Hao watu ni wa kuangalia sana, kwa sababu hawa pia wana wafuasi wengi nyuma yao. Yani ina maana mimi kama producer natengeneza kazi za sanaa, basi nitahitaji wasanii, nitahitaji vifaa, nitahitaji makameramani, nitahitaji watu wa makeup, nitahitaji watu wa location, nitahitaji waandishi wa miswada, script. Kwa hiyo hizi ajira zinagawa. Kwa hiyo hata Bongo Flava wanapotaka kufanya kazi zao wanahitaji studio rekodi muziki, wananunua mashairi, wanahitaji videos model, wanahitaji location. Kwa hiyo ajira inakwenda kwa watu wengine ambao wana ajira. Kwa hiyo hii sekta ime combine watu wengi. Sasa nikikutana na Mama Samia nitamwambia iangalie kwa jicho la pili, kwa sababu hata wasomi wanaomaliza chuo kikuu wanaweza kuwa waigizaji wazuri.
Umeelewa? Wakija huku wakajiajiri wakapata pesa wakati wanasubiri ajira zingine, kwa sababu sisi wengine na miili mikubwa tusingekuwa sanaa, pengine sisi tungekuwa wakabaji, labda nchi ingekuwa inahangaika na majambazi wakubwa wakubwa, pengine tungekuwa ni sisi. Na umeelewa? Lakini Mungu bariki kwamba tumejiajiri kwenye sekta ya sanaa, leo familia zinakula, watoto wanasoma, tunaweza kuendesha endesha hata vigari hivyo. Kwa hiyo hii ni sekta muhimu sana na ni sekta kubwa. Nilikuwa nafuatilia juzi kati hapa waliojisajili tu BASATA wanafika zaidi ya milioni 6 wasanii. Sasa kama nchi hii ina wakazi milioni 60, yani karibuni tunakwenda 10% ukiacha na wengine ambao hawajajiajiri. Tunakimbilia 10% 10 na ya vijana wote wako kwenye sanaa. So ni moja ya sekta muhimu sana, ni ya kuiangalia kuliko tunavyoiangalia sasa hivi.